Mapendekezo ya mpango na bajeti ya halmashauri ya wilaya kwa mwaka 22/23. Katika utangulizi, bajeti imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mapitio ya mpango wa bajeti 21/22 kuishia Desemba, na sehemu ya pili ni mpango na makisio ya bajeti kwa mwaka 22/23. Eneo la kwanza ambalo ni mapitio kwa mwaka 2022/23 kuishia Desemba, 21/22 kuishia Desemba, Halmashauri ya wilaya ya Muheza kwa kipindi cha mwaka 21/22 ilikisia kupokea ruzuku na kukusanya katika vyanzo vyake vya ndani jumla ya shilingi bilioni 36 milioni 572 735,676 kwa mchanganuo ufuatao: ruzuku ya mshahara bilioni 23 46 milioni 673 elfu, matumizi mengineyo shilingi milioni 779 75 elfu, ruzuku ya miradi ya maendeleo bilioni 10 297 milioni 175,676, na makisio ya mapato ya ndani ilikuwa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 449 812 elfu. Bajeti imezingatia mwongozo wa mpango na bajeti kwa mwaka 22/23 ikiwemo pamoja na Dira ya Taifa ya Maendeleo, ilani ya CCM ya uchaguzi wa mwaka 2020, mpango wa maendeleo endelevu wa 2030, mpango wa maendeleo ya taifa ya miaka mitano 21/22, mpango 21/22 hadi 25/26, mpango mkakati wa halmashauri wa 21/22 hadi 25/26, sheria ya bajeti sura ya 439, maelekezo na ahadi mbalimbali za viongozi na wakuu wa kitaifa. Umbile la bajeti kwa mwaka 22/23. Halmashauri inakisia kupokea ruzuku kutoka serikali kuu na kukusanya mapato ya ndani kutoka kwenye vyanzo vyake jumla ya shilingi bilioni 41 247 milioni 700 na 140 kwa mchanganuo ufuatao. Ruzuku kutoka serikali kuu, mishahara bilioni 28 na 93 milioni 309, matumizi mengineyo milioni 927 339, miradi ya maendeleo bilioni 9 679 590 na 140. Jumla kwenye upande wa ruzuku tutakazotarajia kupokea kutoka serikali kuu bilioni 38 700 milioni 238 140.
Wakati tunazungumza hapa nikaletewa kabrasha ya RUWASA. Kwa hiyo ninakuomba kama itakupendeza basi na wenyewe wapate nafasi baada ya TARURA kumaliza, basi RUWASA nao wapate nafasi ya kuweza kuwasilisha bajeti yao ya miradi itakayotekelezwa katika maeneo yetu, ili waheshimiwa madiwani waweze kuijadili na kupitisha hiyo bajeti na waondoke wakijua kwamba katika eneo langu kuna mradi huu na kuna mradi huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mpango wa bajeti ya mwaka 22/23 tunatarajia kutumia shilingi milioni 572,396 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida. Pia tunatarajia kutumia milioni 247,500 kwa ajili ya matengenezo ya sehemu korofi. Kwenye eneo la matengenezo ya muda maalum tunatarajia kutumia milioni 70,350,000. Na kwenye upande wa ujenzi wa madaraja na makaravati tutatumia milioni 177,000 ambayo bajeti itakuwa na jumla ya shilingi bilioni 2,673,199,933 na senti 94. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa changamoto, idara inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Ya kwanza ni upungufu wa watumishi katika idara.
Idara ina watumishi watano tu, kwa hiyo tunapungukiwa watumishi kati ya 18 tunapungukiwa watumishi 13. Idara ina upungufu wa vitendea kazi hasa magari. Kati ya magari mawili yanayotakiwa basi tunapungukiwa gari moja. Kuna ufinyu wa bajeti kulingana na mtandao wa barabara. Hatuwezi kutengeneza barabara zote kwa mwaka mmoja, inabidi tutengeneze hizo barabara kwa kuzunguka kwa miaka mitatu. Kwa hiyo hiyo ni na yenyewe ni changamoto.
Bajeti iliyopita tulitenga kazi ya uchimbaji wa visima na kazi ya survey na uchimbaji wa visima. Nikasema uchimbaji wa visima katika yale maeneo 9 ambayo yamepimwa na ripoti zake zishapatikana. Hatua iliyopo hivi sasa ni ya kumpata mkandarasi wa kuchimba hivyo visima. Kwa hiyo mpaka kufikia Juni visima vyote vitakuwa vimeshachimbwa. Ndio maana kwenye bajeti hii havijaonekana. Na pia kuna miradi ya fedha za PBR ambayo tayari fedha zipo, ukianzia mradi wa maji Mlesa, Amani, Kwezitu, Mlingano, Misozwe, Kibanda Nkumba, ukarabati. Miradi ile fedha zipo na ipo katika hatua ya ununuzi wa vifaa. Mpaka kufikia Juni miradi hiyo itakuwa imekamilika.